Ukaona kule ndani watu wamejaa. Umejiandaje
Mimi nimejiandaa vizuri na ndio maana nimekuja. Ningekuwa sijajiandaa mimi ningewakimbia, sinajijua.
Okay.
Mpaka kufika hapa basi nimejiandaa, niko vizuri na hakika nitakiwasha sana, ndio watu wataenjoy, hela zitaenda vizuri.
Wewe usingekuwa fiti usingetokea kabisa leo.
Mimi nije kujizalilisha tena kwa mwehu.
Hivi unaweza kufanya hivi?
Naweza ndio, si najijua mwenyewe akili yangu.
Okay.
Kuna kitu cha kumwambia Leonard?
Leonardo. Namshukuru kwa kuja kwanza hapa kwa sababu amekuja kujifunza vitu vingi. Jinsi ya kufanya comedy atajifunza siku ya leo.
Yeah. Lakini anaonekana kama yuko tayari hata kugombana kwa sababu alipita hapa akiwa kifua wazi kabisa.
Sasa mimi lazima nikwambie jamani, miadarati inaonyesha hadharani, baada ya kukemea nyewe mnacheka tena. Tena mnasifia.
Laki kabisa Leonardo alishinda Cheka Tu mwaka majuzi kama sikosea. Kwa wewe hii ni competition kubwa sana ambayo inaangaliwa na Tanzania.
Na mimi nilishinda pia. Nilishinda the best comedy challenge.
Okay.
Baada ya Cheka Tu ile alikuja mashindano ya washindi, yani ya wababe wote.
Yes.
Nikaendelea pambano moja.
Yeah.
Nikawa wa kwanza mimi. Okay, na yake wewe alitoka hiyo.
Naeletoka.
Pengine labda NDARO, labda tulizungumzie hili. Kwa kuja kwa Leonard kuwahi mapema kabisa. Leonard kawahi mapema sana hapa. Unahisi ni kwamba kajipanga sana ama kuna kitu labda amekuja kukifanya ili ukifika pale eh?
Hamna alichokifanya hakuna. Ni basi tu niseme labda ni hana kazi za kufanya zingine, unajua. Yes, sisi tuna vitu vingine tunafanya. Kwa hiyo unamaliza hili jambo na mia hili na mia hili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifanya, nilivyomaliza ndio kuja kumalizia nao.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na sio mtu mwingine yote kutanguzana naye?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio kufanya wewe uchague yeye kuja naye.
No. Ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye, niwe kama mtu wa kumguide, mimi kama tour guide.
Umekuja kama tour guide. Tunda, mambo mzima?
Safi.
Tunda, pongezi kwanza kwa kuja na NDARO. Hatukutegemea kukuona.
Asante.
Na Tunda sio mtu wa vitu hivi, imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na NDARO umekuwa mkubwa sana.
Okay.
Oh, alipokuja leo nikaona na hii ya comedy pia inipite tena na leo nikaona hapana. Nikamwambia nipitie tukaja wote.
Oh, amekupitia yeye.
Yeah.
Na outfit ulizozivaa NDARO ndo amechagua ama? Usiniambie. Na ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo.
Kweli. Sana ni marafiki sana.
Ukaribu wenu ni mzuri sana. Na
Kwa watu juu ambapo nyinyi mnapotanguzana sasa hivi au
Na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
kama nakumbuka kuna baadhi ya klipu zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na huyo jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na NDARO hapa leo, au hisi labda inaweza ikakuvunjia mahusiano yale ya kule? Na aliposti Juma Lokole.
Sikiliza. Hapa joto jamani.
Jamani hapa joto, ngojeni kidogo.
Hapa ni joto, alafu haya maswali tungefanya baada ya NDARO kuperform alafu muda umeisha.
Tujibu tu hilo.
Haya ni marefu, mimi nasikia joto.
Au hisi labda mahusiano yanaweza kuvunjika kule ambapo Juma alipostiga akasema upo kwenye mahusiano penzi zito.
Mahusiano yale. Wala sikuona kweli.
Na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu barua na mahali tayari.
Okay, sawa.
Sijaona.
Wewe tumalizie na
Mbona NDARO kama hili swala limekuumiza hivi?
Hebu tuongelee show.
Chagua NDARO ndio ya kuleta sio Leonardo na watu wengine.
Hili swala halijakuuma.
Lakini si kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda sana kwenye. Mimi NDARO nilikuwa nampenda sana vichekesho vyake na nini.
Ulikuwa unapenda sana vichekesho vyake.
Yeah.
Show, sasa utasubiri nini mandazi?
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako?
Okay.
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri. Watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho vilikuwa vingi mitandao. Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kujidhalilisha. Kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu, leo ndio itatambulika humu ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia humu ndani siku ya leo.
NDARO, kwa upande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta wapo walikuwa wananiataki, wana mind na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniataki na mimi namuataki, yaani sijawahi kurudi nyuma. Kwa hiyo na kishamuataki na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni chizi kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiataki, namfuata mimi namfuata DM. Hebu tabia moja, mtu ukiniataki mimi, sawa?
Comment.
Nitakujibu. Nisiporidhika na ku-DM. Nikiona haiwezekani natafuta hadi watu wako karibu waliokufollow. Hii ndio mnamjua huyu. Nikutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
Watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Kipo. Kipo na muda wake ukifika mtakiona. Yeah.
Sijakaa ni kikofia ambacho amekabidhiwa nyumbani.
Ushakabidhiwa nyumbani kule kwa ajili ya kufanya nacho kazi.
Hapana, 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 hapana.
Tunakadiria kwamba labda inaweza kanisa 7 au saa 8 show ikaisha hapa, au sio? Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani, bibia anapokelewa na nani huyu?
Jamani.
Anapokea nani? Sasa mimi nitajua familia yake inampangaje, nani anampokea au kila familia inampokeaje?
Tuje kwa bibia.
Unaenda mwenyewe.
Jamani, mimi ni mzima, mimi nitaenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe, si umempitia wewe, umempata nyumbani?
Yes, nitaenda na drop kwake pale, mimi nitaondoka.
Kwa yuko nyumbani kwake. Okay, sawa. Mimi nampenda sana Lola. Kuna baadhi ya watu wanazungumzia vitu unavyovifanya kumposti binti yako kwenye mitandao akiwa na labda nguo zile vimini vimini, wanasema kama unamuuza mtoto hivi.
No, mimi kwanza sio mtu wa kusikiliza watu maneno, nishakwambia hapo mwanzo. Kwa hiyo watu maneno yao hawezi kunichagulia system ya kuishi. Kwa hiyo wewe kama unampenda Lola, mfuatilie Lola, that's all. Hayo mambo mengine waniachie mimi mama.
Waache, kuachia wewe mama.